Karibu kwenye ujumbe wangu na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, alikuwa kwenye ziara nzito ya kanda ya Ziwa. Sasa wamerejea hapa Dar es Salaam, lakini pia wamekuja kuuzindua rasmi uwanja wa Meja Isamuhyo Jenerali hapa Mbweni. Kelele zilikuwa nyingi, uwanja hauna vigezo, uwanja mbovu, boli halitembei. Simba wanasemaje? Kisugu, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Kama unavyoona hivi, japokuwa sauti imeondoka, lakini yote ni furaha kupata point tatu. Kwanza tumepata point tatu dhidi ya timu ngumu JKT, lakini pili tumekuja kupata point tatu dhidi ya timu ngumu, lakini tatu tumekuja kupata point tatu na ndani ya eneo ambao baada ya mpira starehe umekuwa adhabu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point tatu, ni jambo la kufurahi na ndio maana kila mwana Simba anayemuona amekuwa na tabasamu kwa sababu timu yetu imepata point tatu.
Uwanja unaozungumziaje?
Mimi nafikiri uwanja walifanya haraka sana kuzindua kuja kucheza mpira. Timu kubwa kama Simba haina malalamiko, inacheza kote, lakini ukienda timu ndogo utakuja kuzionea. Kwa sababu mpira sio adhabu, mpira ni starehe, unajua? Na ndio maana siku zote katika mpira kitu ambacho kinachomata ukiondoa pichi ni ile capacity ya watazamaji ambao wanaweza kufanyaje kuingia. Leo unaweza kumtafuta hata mkuu wa jeshi ukamuuliza capacity ya watu hapa, hawezi kukwambia uwanja unachukua watu wangapi. Umeona vizuri? Lakini otherwise ndio football yetu, waliopitisha wamepitisha na sisi tumekubali, tumekuja kutwanga, tumechukua point tatu. Sisi nawaambia kama Simba tuko tayari kucheza kwenye maji, tuko tayari kucheza barabarani kwa sababu kwa ukubwa wetu tuko vizuri na wachezaji ambao wana experience kubwa, wana uwezo mkubwa. Tumekuja kudhihirisha, tumekuja kuzindua uwanja na point tatu, ni jambo la kushukuru.
Clatous Chota Chama anasababisha Simba wanaondoka na alama tatu.
Ni mchezaji wa Simba. Mchezaji wa Simba, combination ya Simba inampelekea Chama kufanya vizuri na maana kufunga. Kwa hiyo na ndio maana Chama alivyofunga mashabiki wote wa Simba wamefanya, tumefurahi. Lakini moja ya sababu ya Chama kufunga ni ushirikiano uliokuwepo kwenye pitch unaopelekea Chama kufanyaje? Kufunga. Ni jambo jema, ni jambo zuri kumuona mchezaji wa Simba anapokwenda kufunga, sisi kama mashabiki tunafurahi.
Kisugu, tumzungumzia Ayubu Clay. Leo amekuwa na mchezo bora sana. Kwa uchache, kwa haraka haraka zaidi ya save 4 ama 5 amezifanya leo.
Na ndio maana uwepo wake katika klabu ya Simba kwa sababu tulijua uwezo wake. Na hii ni salamu kwa watu ambao waliokuwa wanabeza. Leo kwenda kumchukua goalkeeper namba 1 kutoka Uarabuni katika klabu ya FC Arabat ambao ndio walikuwa mabingwa, Ayubu Lakred alikuwa goalkeeper namba 1 katika timu, sio kitu kidogo brother. Kwa sababu mpira wetu umejawa na propaganda. Lakini leo wamekwenda kudhihirisha uwezo wake Ayubu Lakred, na wale ambao vishankupe ambao walikuwa wanaongea bila sababu ya kuongea wanakwenda kuona kwamba Simba hawakubahatisha kumsajili Ayubu Lakred. Ni goalkeeper mzuri, ni goalkeeper ambaye tumwamini na ndio maana amekuwa kwenye kikosi cha Simba.
Leo vipi? Tunasikia story za majini Kisugu. Wewe unaamini kwanza majini?
Taurati, Injili, Zaburi, Qurani inaamini. Mimi Kisugu nisiamini nani?
Kwa unaamini mtu anatumiwa?
Ipo aya zipo za Mungu. Na ili ukitaka kujua kasome Qur'an a'udhu bi rabbin nas au kasome Qur'an a'udhu bi rabbil falaq. Sisi Waislamu unajua hizi aya nini zitakupa. Kwa hiyo sisi tunaamini uchawi upo na tunaamini majini yapo.
Alichokifanya Mayele watu wengi wamemnyoshia kidole kuona amekosea. Alitakiwa yeye apambane tu na maisha yake hususa ya huko Misri na kuachana na mambo ya Kitanzania.
Majibu yake nenda kasome posti yake Mayele pamoja na mtu mmoja anaitwa Haji Manara almaarufu Bugatti. Ukisoma ile message mtu mwenye uelewa hutaki tena, hutaki kuendelea na hili jambo. Walivyomwambia Mayele usizungumze, nyamaza, lakini akamjibu mimi mwanadamu pia nina uwezo mkubwa wa usiwezi kuvumilia. Kwa hiyo sababu ya kujibu ndio hiyo.
Sawa. Shukrani.
Asante sana.
Tunachohitaji sasa kila mechi tuhakikishe tukiamba tucheze hata juu ya nyumba tutapambana hivyo hivyo, tuchukue pointi tatu muhimu, na kweli azma yetu imetimia, tumechukua pointi tatu pamoja changamoto moja moja zinatokea, lakini Simba shida yetu ilikuwa pointi tatu, tunamshukuru Mungu tumezipata.
Bana, tumshukuru Mungu tumezipata. Majini hayajakuwepo hapa leo.
Majini
Cheki, acha uoga.
Majini leo yalikuwepo lakini hajafanya kazi. Sababu ukanda wote waliandamana huu.
Waliandamana.
Yaani pwani yote, Bagamoyo yote iliandamana ili mradi Simba aweze kukosa pointi tatu. Lakini Simba sababu mkubwa, tuna wachezaji wakubwa, tuna makocha wakubwa, tuna mashabiki wakubwa, tumetegua mitego yao yote na tumehakikisha tunachukua pointi tatu muhimu, na kweli tumechukua pointi tatu.
Clatous Chota Chama anaweka peponi leo hapa. Mlimisi wakati hayupo.
Sema Mwamba Lusaka, Imamu karudi kuswalisha.
Mwamba Lusaka?
Imamu karudi kuswalisha.
Kwa anaswalisha Chama pale.
Hata sotaka kuingia msikitini, lakini akijua imamu wake maridadi karudi.
Kila mtu atakuja msikitini. Kili twasitota chama, imamu karudi msikitini.
Bwana imamu amerudi msikitini naambiwa hapa. Alama zimebaki 4 sasa kwa kuta wenzenu pale juu. Duru la kwanza ndo mmemaliza, na mkianza na Mtibwa mtakuwa mnaanza duru la pili, si ndio? Ukitazama sasa chama lako chini ya Benchika, unaiona Simba ikimaliza msimu kwa kipi mkononi msimu huu? Jina lako nani wakumbushe?
Mimi naitwa Hans Junior, ni mwenyekiti wa kapu la magoli kwanza. Yeah. Kwa jinsi Simba inavyocheza na Benchika jinsi anavyotupeleka. Kwa hiyo mimi na asilimia 99 za ubingwa. Yeah.
Kwa hiyo moja ndo mmeacha.
Yaani na asilimia 99 za ubingwa.
Haijafika 100 hiyo James wangu.
Si point zina, yani asilimia 99 unajua ni tayari zero distance inakuwa 100 tayari.
Sasa hizi nne mnalipaje deni hizi, mnalipaje hizi nne ili mfike pale juu? Maana mnadaiwa alama 4 mzee wangu.
Si bado hatujakutana nao. Nao ina maana na wenyewe ina maana hawatopoteza, mechi zote watashinda. Kwa sababu wale tunajua wanacheza majini. Sasa hivi majini tayari yashaanza kuzuiwa baadhi ya mechi. Kwa hiyo kuna watu hata washatambua kama ile timu inacheza na majini. Kwa hiyo ina maana wakishaanza kuzuiwa majini wakiwa wanacheza kwa uwezo wao wenyewe, watapoteza mechi tu, na sio moja, hata mbili hata tatu wanaweza wakapoteza.
Katika hizo wanazopoteza watapoteza na karibu yenu, watapoteza na nyinyi au watapoteza kwa watu wengine?
Watugusi tena. Sisi kwa kutugusa tena watugusi. Yale yaliyopita kule sidhani kama na msimu wa pili tena Benchika atakubaliana nao. Kwamba Simba inacheza kwa jihadi. Kwanza unajua kikosi cha Simba kikoje? Au unajua Simba nini Benchika anaweka kikosi cha, yani anachezesha mfumo wa aina gani? Ni kocha ambaye hajulikani mfumo wake. Usije kushangaa Kennedy akaikuwa mbele kule akawa forward. Kwa hiyo yani sisi tuna asilimia 99 za ubingwa kwa huu mwenendo ambao tunaenda.
Kwa huu mwendo huu. Bwana Simba alikuwa na complain kuletwa hapa, wanaona kama da eneo kadogo kadogo hakatoshi kwa klabu kubwa kama ya Simba.
Amini nakwambia.
Mmekuja hapa, maoni yenu ni nini? Panafaa kuendelea kutumika hapa ama mnaona kama Simba hastahili kuja hapa?
Sisi tayari tushautumia, ila na wengine nao waje wautumie.
Yanga.
Timu yote ambao wanatakiwa wawe nyumbani kwa nini JKT basi waje na wao wauone na waje watoe maoni yao. Ila sisi tumeona leo tumepata alama 3. Kwa hiyo na wengine nao waje waone. Isije kwa Simba tu ndo wameletwa hapa alafu tena baadaye tunaambiwa bwana uwanja umezuiwa. Hapana, hiyo swala tulihitaji.
Watu wote wa bonde hapa.
Waje wabonde waone raha ya uwanja. Watajua kama pichi imesimama au pichi.
Bwana kapu la magoli ndio hili hapa leo limepata goli moja tu. Sasa sijui kama limetosha. Mzee wangu jina lako nani?
Kwa jina naitwa Simon Nelson Mwilenga. Yani unaiona kabisa.
Dar es Salaam kubwa hii. Umetokea wapi?
Nimetokea Tabata Dampo.
Aweta watabaita eh? Wala bata eh?
Wala bata.
Bwana Simba 1 mwenyeji 0. Ulitegemea goli moja tu.
Muhimu nilikuwa naangalia pointi 3 kupunguza gap la pointi ambaye amenizidi pointi juu. Muhimu ilikuwa sio kuangalia ngapi ngapi, muhimu ni kuangalia pointi 3 nazipataje. Na ni kweli nimefanikisha, nimepata alama 3. Kikubwa namuomba, namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Ila sijapata kuona mashabiki wakiwa na adabu kiasi hiki.
Mashabiki wakiwa na adabu ukiwa na maana gani?
Aisee, ingekuwa Manungu pale wakafanya zile senyenge wakaziacha, alafu wakaongezea kamba kidogo kama walivyoweka kamba hapa. Hakika zile kamba zingekatwa wakafika kwenye senyenge. Lakini leo hii zimewekwa kamba ndogo, alafu hamna aliyekata. Hata senyenge kuigusa na mkono hivi hamna aliyegusa.
Kwa maana kwamba leo heshima ilikuwa kubwa mno.
Heshima kwa mashabiki.
Nyinyi kumbe watu wa Dar es Salaam mna adabu basi tu.
Wewe watoto hapa, mashabiki hapa jeuri tu, alafu jeuri kwa maaskari. Sasa leo hatujasimamiwa na maaskari.
Leo wenye combat wenyewe.
Baba.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.